Yes, inawezekana kuna jambo unaweza ukalisubiri kwa muda mrefu sana, ukisubiri litokee na mwisho wa siku likatokea vile vile. Hii hapa nasemea hivyo kutokana na namna ambavyo msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy pamoja na Billnass wamekuwa wasiri sana kuionyesha sura ya mtoto wao tokea amezaliwa. Mashabiki wao walikuwa wakisubiri jambo hilo lije kutokea kwa muda mrefu sana, wao wakitamani waione sura ya mtoto wa Billnass pamoja na Nandy, lakini hatimaye hayawi hayawi yamekuwa. Inawezekana tunajua tena kwenye masuala ya watoto, afu unakuta hawa watoto wa mastaa watu wengi wanatamani sana kuwaona ili waanze kufanya judgment, mara mnafanana, hamfanani, anaonekanaje na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu mtu akiwa star au ukiwa maarufu maisha yako yanakuwa ni maisha ya umma, sio maisha yako peke yako. Ndio maana wakati unafanya vitu inabidi kuwa makini zaidi. So Nandy na Billnass rasmi wameonyesha sura ya mtoto wao, na Nandy kupitia ukurasa wa Instagram akawa ameandika kwamba mwanangu Kenaya, siku kama leo ndo siku nilipata nguvu ya kukushika mikononi mwangu kwa mara ya kwanza. Furaha niliyokuwa nayo haielezeki na wala sijawahi kuipata maishani mwangu tangu nazaliwa. Nikielezea ukuu wa Mungu juu yako sitomaliza, ila sifa na shukrani namrudishia Muumba wa mbingu. Umekuwa furaha na faraja kubwa sana kwenye familia. Umekuwa mtoto mwenye baraka mikononi mwetu. Baba yako amenifundisha mapenzi, lakini wewe umenifundisha jinsi ya kuyaishi mapenzi ya dhati. Nakupenda sana na nakuombea ukue kwenye mikono ya Mungu. Uwe mtoto wa baraka kwa wengine, wakufurahie na kukuombea pia. Mimi na baba yako tunazidi kumwomba Mungu atupe umri mrefu. Huo ni ujumbe ambao Nandy ameuandika kwenda kwa mtoto wake, akieleza namna gani ambavyo anahisi furaha juu ya uwepo kwenye maisha yake. Of course ni maneno mazuri sana. Nandy ametulia akaandika kiutu uzima, sio unakuwa mzazi alafu bado maneno yenyewe unayoandikia watoto hata hayaeleweki. Yapo Nandy ameamua kupingana nayo. So wewe unaona vipi ukiwa maarufu watoto wako utapenda? Au hata kama sio maarufu, vipi wewe unapenda watoto wako kuwaonesha au kuwa expose kwenye mitandao ya kijamii, au kuwaweka kule kwenye status za WhatsApp, kwenye page za Facebook, Instagram? Vipi wewe kwako hiyo unaiona vipi? Iko poa ama haupendi kabisa hayo mambo?